Shut.
Hiyo ni damu ya sister.
Shut. Ebana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you so much kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale. Unajua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapa, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So ladies and gentlemen, we're just on our road to 100,000 subscribers. Kindly make it happen. Kama kawaida pale nyuma ya kamera anajulikana kama Director Rizzi, pia anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinacheza kwa njia mbadala tena zaidi. I'm back to Nairobi from Uganda Kasese. We guys. Mlisema PL ni muoga. Sawa, sisemi kitu. Anyway, mambo yalikuwa mengi pale ila sikupata wakati mwingi wa kuleta mambo yote ambayo yalikuwa yanatendeka pale. Niko na Afisa Gideon, niko na brother ya Debra na niko na Fei. So guys, for your information, Fei amekuwa mgonjwa sana. Anasema kichwa inamuuma zaidi ya kumuuma. Naona sasa hivi amekuja kama ametoa nywele. Sijui mambo yako vipi pale, ila tutajua pale mbele. Afisa, mambo vipi?
Kwa freshi, nashukuru Mungu
Aha. Umefika Kenya. Afisa alikatalia Uganda bana.
pali ametutoa kwa safari yenye tulienda, hizo masiku tumekuwa huko.
Mhm. Mm. Mm.
Mungu amekuwa mwema.
Yeah, ni kweli.
So finally tunamshukuru kwa kuturudisha huku. Wengine wetu tutaangamana na familia zetu, tumekuwa tumekaa mbali for karibu kawiki hivi. So namshukuru Mungu.
And guys, by the way, shukrani sana kwa yale maombi ambayo mlikuwa mmetufanyia. Unajua tulipata ajali kwa gari, mliona vile ilipasuka, lakini Mwenyezi Mungu akatujalia. Vipi?
Mi siko poa sana.
Uko poa sana. Na leo naongea na sauti sexy. Eh?
Na feel vibaya.
Shida ni gani?
Na feel vibaya. Huyo mganga wenu ni kama amenitumia vitu cause naumwa na kichwa sana.
Mm. Mm.
Mwili yangu haina nguvu.
Mm.
Yeah.
Hadi leo umeamua kuja na maji.
Hii natembea tu nikikunywa kwa sababu kichwa inaniuma sana.
Ladies and gentlemen, can you imagine that huyu ni yule mwanadada ambaye alikuwa anajifanya pale. Sasa hivi unaona amejihumble mwenyewe, anaongea kwa sauti nyororo bana. Ama amebadilika, umeamua kumrudia Mwenyezi Mungu.
Yeah, nimeamua kuja kuomba msamaha kwa sababu huyu mganga bana ananipeleka vibaya.
Mm.
Hali yangu saa hii iko sifeel poa yaani.
Unajua msamaha itakuwa msamaha mpaka ile siku ambayo utaleta mwana wa Debra. Ni kweli?
Mi nimekuja tu niombe msamaha wanisamee. Wewe mahali huyo mganga ananipeleka.
Mm.
Hai, hapana. Hata ingekuwa ni vizuri ungemuita pia yeye ndio hii story iishe.
Mm. Mm.
Mm.
Umeamua kujihumble sasa.
Nimuombe msamaha kwa juu mmepanga kunitumia vitu niende nipelekwe hosi nikufie huko. Hiyo ndio kitu naona mmepanga.
Tumepanga ama amepanga? Mbona ulikuwa unabishana na mganga? Mganga kuna siku fulani amenipigia simu akaniambia uliua nyoka wake mdogo. Ni ukweli?
Ni ukweli niliua.
Ili happen aje ukamuua?
We, hiyo siku, hiyo usiku alikuwa ameninyonga vibaya sana.
Mm.
Alituma hiyo nyoka yake ikakuja kwa nyumba yangu, ikapambana nayo na mi nikaamua kuiua.
Mm. Kumbe huyu mwanadada pia Fei si mchache. Kama anaweza pambana na nyoka hadi amue kumaliza, wewe ni mambo mbaya. Alafu kukaenda aje sasa?
Ndio sasa nini kutokea hapo kesho yake nikakuwa mgonjwa vibaya sana.
Uh-huh. After kuua nyoka.
After kuua nyoka. Ndio nikasikia kichwa inaniuma, mgongo, naishiwa na nguvu, ya natapika.
Uh-huh. Mm. Mm. Mm-hmm. Na leo labda nikuulize umekuja kufanya nini hapa?
Mi nimekuja tu kuomba msamaha brother Debra, wanisamee na hii story iishe hivyo.
Uh-huh. Nataka kuomba brother Debra msamaha.
Yeah.
Ndio ya hapo. Mimi sidhani kama atakusamehe kama hakuna mtoto. Pesa nao walikuachia, lakini mtoto kama hajapatikana, noma zaidi. Ya noma. Bro, unasemaje?
Eh,
Hebu mkaribie umuulize anataka nini.
mimi hata unikaribie.
Ama unaogopa? Yeki jamaa anaogopa wazee kwa mbali.
Ah, si kuogopa, si kuogopa.
Eh. Mhm.
Mi najua kenye kinaendelea saa hii.
Mm.
Hata mazee kumsamea sioni. Sioni.
Hebu ongea na Aleko uone kama atakusamehe.
Sioni.
Hata nibembeleza aje. Wewe siwezi kusamea vile.
Aleki, wewe ni mwanadamu. Kuwa tu na roho ya utu. At least unisamee.
Jesus Christ. Ati akwe? Mwanadamu.
Hey, Brighton.
Mazee, leo nasikia vitu zenye sijasikia.
Wewe mimi nashinda huyu dem leo ni aje?
Unani? Aki, niko yani nimeokoka, mi sikudanganyi, nimeokoka.
Hakuna kuokoka. Hakuna kuokoka.
Mahali nasikia, mahali wamenifikisha, ni kwa hali mbaya.
Ule
So nimeona nirudi chini, wanisamee, mambo yangu ikue normal. Yeah. Juu sahii hata siwezi jipikia.
Na mbona unaogopa? Maana ulikuwa umejifanya pale ukasema kwamba mtapigana na huyo mganga tu.
Sahii siwezi jifanyia kitu, unaona? Yeah, juu hizo vitu wamenifanyia. So, Aleki, mi naomba tu nisamee. Mi nimejitoa tu kama sistako tu, unaona?
usinikaribie, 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 unaweza nigusishia hiyo uchawi. Simamia hapo hivyo.
Hakuna mambo na uchawi. Sahii tuangalie hali yangu vile iko. Niko hali mbaya.
Hata nikisikia umekufa mimi bado nafurahia tu. Hata nisikie umekufa, hata ukufe saa hii, saa hii, saa hii.
Unaweza ongea hivyo, mi ni mtu, mi ni mtu.
Utapiga sherehe tu.
Sherehe lazima nipige. Hiyo lazima nipige.
Mi ni mtu kama wewe.
Mimi acha nikwambie, mimi nisikie umekufa, sherehe lazima nipige mtu wangu. Unakuja kuniomba msamaha. Umesahau kenye ulikuwa umefanya kutoka mwanzo? Hata unaomba msamaha tumepata mtoi, mtoi hapo.
Hata Leko leo anakaa ana stress. Ama unajua kitu inaendelea Leko.
Mimi najua kitu inaendelea. Mimi kwanza hata niko na furaha ndani yangu design fulani. Kwanza nafurahi nikiona venye unateseka, venye unaumia, venye unakaa kwanza.
Woi woi woi.
Kwanza sijui hata nikurekodi mazee venye unakaa ndio niko na kucheka. Yenyewe. Yenyewe kumbe siku yako ikifika imefika.
Aleko.
Yeah.
Hakuna mambo na kumsikiza.
Yaani Brighton nakwambia sitaki kabisa, yani sitaki.
Aleko. Ona.
Haya.
Usiniguze, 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 usiniguze mimi.
Afande, huyu ni vijana piga magoti.
Usiniguze, usiniguze, usiniguze.
Eh?
Vitu fani tu zinaonekana huku sababu kama huyu vitu zenye anafanya hata
Usiniguze.
Wewe.
huwezi imagine kama
Aki, naomba tu nisamee.
Eh?
Aleko.
Ati? Usiniguze, mimi usiniguze, mimi nakwambia usiniguze. Atu umesemaje?
Naomba unisamee.
Mimi siwezi kusamehe. Siwezi kabisa, siwezi kabisa. Hizo vitu umekuwa ukifanya fanya hapo hivyo. Kwanza hata nakusamea na mtoto sijamuona. Nakusamea aje sasa? Unataka nikusamea aje? Hata nakwambia kwanza itakuwa ni furaha nikisikia Fei amekufa. Hivyo tu. Hiyo ndo furaha. Wewe si mtu wa kusamea wewe.
Unaweza
Wewe unaweza samea wewe? Unaweza samea? Mimi siwezi kusamea mimi.
Brighton, si umwambie tu anisamee. Hizi vitu wananitumia, wanamrushia nikuwa mgonjwa, wanitoe hizo vitu.
Mimi kwanza nasikia mzuri saa hii. Kwanza venye najua kitu inaendelea saa hii. Nilikwambia mwisho wa uchawi utafika tu. Utafika na bado, na bado. Utakuwa unapiga magoti kila siku. Ndio tumeanza. Ndio tumeanza. Brighton. Mimi hata sijui anafanya hapa, nafaa tu niende. Juu siwezi msamea, siwezi msamea kabisa.
Amekataa msamaha wako. It's until you bring the child here ndipo mambo yata, kama utasikizwa utasikizwa. Lakini kwa sasa ni noma.
Hivyo tu. Sasa siwezi kusamea.
Sawa sawa. Ati?
Nini?
Nataka nikuonyeshe kitu moja.
Ati?
Wewe unionyeshe kama unataka kunionyesha, lakini mimi sikusamei.
Unajua afisa anaona sasa ni upuzi gani iko mbele yako. Unaona vile amekunyamazia tu. By the way najua amekukasirikia vibaya sana. Afisa amekukasirikia vibaya sana.
Na leo naona leo amevaa kuamua red, amevalia red. Inaonekana uko na nguvu mingi kunishinda ama.
Hizo tu vitu zenye unaongelea ongelea hapa. So utatunguvu mimi hata siko huko. Niko level ingine. Vitu zenye umekuwa ukifanyia fanyia watu huko. Si uchawi inakuanga na nguvu peke yake.
Sawa. Ongea na huyu wanisamee.
Sasa nitaongea naye aje? Si wewe nini udili naye? Si umesema ulikuwa umekuja kumuomba msamaha, sasa singekuwa hapa.
Mimi nakwambia hata ufanye nini?
Ama utume Brighton sababu yeye ndiye ako hapa.
Fei siwezi kusamea. Wewe sahau. Siwezi. Kwanza mimi ni furaha
Wewe unafikiria kitu yenye umewafanyia nini, tuseme ingekuwa ni wewe unge nini samea mtu.
Wow.
Alafu unawaambia kusamea na mtoto mwenyewe hata hawajapata.
aje sasa.
Unatufanyisha kazi ya upuzi hapa, tunatoka hapa tunaenda mpaka nini Kampala, tunatumia pesa zetu Karibu tukufie kwa barabara hiyo tu si bado tu unajua tu chenye kinaendelea.
Na mimi hizo siku zote nimekuwa nikilala kwa nyumba nikiwa mgonjwa. Hata leo ndio imekuwa siku yangu ya kwanza kutoka.
So hiyo inatuhusu na nini? Saa hii hata wacha nikuulize vitu zenye umekuwa ukifanyia Debra na nini watu wengine ni mpaka kuna DPL hapa alikuwa mgonjwa.
Ah, tetemeka huyu.
Sasa hata unajua kuna watu wengine hata ni kwa society hatujua na unasaidia nini society wewe?
Mimi hata nashindwa msamaha ya nini. Hata kwanza
Wewe ukikaa hivi ukijifikiria ni kitu gani mzuri yenye unaweza kuwa ati mtu ndio akusamee? Wakati unasema ati wakati ulienda ati ulikuwa kwa nyumba. Sasa hiyo inatuhusu nini? Mi in my side hata saa hii nikisikia ati kifo yako ati nikawa kuna kitu imehappen, I think hata naweza kuwa mtu wa kwanza kuja kuconfirm.
wewe fanyaje? Ile siku utakufa ndio utakuja tukusamee. Sawa? Juu sasa hatuwezi kusamea sasa. Kwanza hata siwezi kusamea.
Sometimes uwanga inasemekana kuwa mzuri kwa
Na huyu demu kuna kitu anaguzaguza kwa tumbo, umerealize?
Eh, juu unaona anajiguzaguza tumbo sasa.
Mama unajaribu kufanya nini saa hizi?
Mimi hata sijui anaguzaguza nini.
Ha? Tunakuona vizuri.
Sijui.
Unafinya finya nini?
Raundi tuko rada naye mbaya sana. Amezoea.
Brighton, tumbo yangu inaniuma.
Sijui utakuwa unaguza nini.
kuna vitu zingine hata ukifanya hata una mtu unaweza shindwa. Sasa unataka mtu akusamee sawa. Saa hii nini mtoto mwenyewe hata hajulikani pahali yako, alafu unataka mtu akusamee.
Na si wanitoe hizo vitu zao nikuwe niko sawa, niwaambie mtoto mahali yako.
Si kwanza useme mtoto pahali yako ndio nini next. Mi hata ningekuwa huyo mganga, wacha ni unasema tu naomba huu msamaha. Mi hiyo kitu naweza kutoa after mtoto amepatikana, after Debra amekuwa sawa hivyo. Siwezi nikakusasa utasaidia. Sasa wewe ni muuaji, hata hakuna tofauti. Sasa utasaidika aje?
Umeacha Debra akiwa na kasusu kwa kichwa. Wewe umekuja kuomba msamaha, basi toa Debra kasusu kwa kichwa.
Alafu unasema msamaha. Hata mtu mwenye angeenda kuomba msamaha hata si huyu, angeenda kuomba Debra.
Utamtoa? Hmm?
Debra ndiye anajua chenye anapitia.
Hmm?
Huyu hakuna kitu yenye anafeel.
Debra anatoa masusu kwa kichwa.
Wewe unacheza kutoka all the way kutoka huku mpaka Uganda, Debra amejifunga.
Surely. Wewe hapana, wewe hapana.
Haya basi wanitoe hizo vitu wameniakea nikuwe sawa.
Ah, watu wanafaa uongezewe zingine. Hizo ni kazi ya kutosha. At least uongezewe zingine.
Vitu zenye nini?
Na unaongea na madharau.
Nasikia mzuri anaongea hivi. Mimi hata wa. Huyo mganga nakwambia kiendelea kufanya aendelee zaidi, zaidi.
Basi acha nikwambie kitu moja. Nataka nikuonyeshe kitu moja.
Ah, usinikaribie, wewe niambie lakini usinikaribie mimi.
Hiyo kitu unashinda ukimwambia utamwambia mwaka.
Usivuke hapo hivyo nataka kuona.
Hiyo kitu nini unasema utamwambia mwaka.
Eh, wewe niambie.
Shika. Nishikie hapo. Nikuwekee damu ya sistako.
Damu ama ni maji? Wewe unapima watu aje na wewe. Shut.
Hiyo ni damu ya sistako.
Shut. Guys,
Ati sister yangu.
hebu nione. Hii ni maji ama ni damu ulikuwa umebeba?
Kunywa. Kunywa damu ya sistako, nimekuambia hivyo.
Director, si ni maji? Afande, hebu angalia hapa, acha kufumba macho. Hebu angalia, nyinyi ndio mnasema kuna anga uchawi. Sio ni maji?
Hii ni maji.
Na hao kama imekuwa damu. Hebu Jesus Christ, hebu shika hivi mkono. Hebu mmwagie kidogo hapa.
Kwani sister yangu umemfanyia nini tena?
Hiyo ni damu ya sistako, ni kunywa. Nimekuja kukuomba msamaha, umekataa. Kunywa damu ya sistako ndio hiyo.
Brighton. Unaona kitu inaendelea hapa hivi?
Guys. Fay, how can you turn water into blood?
Umenizungusha sana. Nimekuwa nikilala kwa bed wiki mzima.
Gidi.
Nikajitolea roho
Hii ni nini sasa?
Sasa unajua mimi nashindwa vitu gani za ameanza kuweka hapa.
yangu nikuje niombe msamaha.
Director, lakini umezoom hiyo kitu vizuri.
Unakataa kunisamea.
Ni damu bro.
Sasa mtu anakuja kuomba msamaha na bado analeta vitisho.
So umekuja kunistua na hii. Najua je damu ya sister yangu.
Hebu mpatie akunywe kwanza.
Sukunywe.
So, acha niulize tafadhali. What is the reason behind this?
Unajua hii inaonekana uganga wake kuna vitu zenye inamuonyesha.
Huh?
Hebu mpatie akunywe.
Sababu inaonekana ni hiyo kitu
So unampea kunywa sababu gani?
Wamenitumia manyoka zao nikuwe mgonjwa ndio nikufe. Wao ndio watakufa.
Na hii damu umetoa wapi?
Akunywe damu ya sister yake. Mi si kidogo. Huyo mchawi wenu mwenye mlimchukua, ende umwambie. Nimekuletea damu ya sister yako. Ukunywe.
Hey, jamani, nakuhurumia tu.
Nyinyi ndio mtakufa. Mtazidi kung'ang'ana na mimi.
Hizi vitisho zako zenye umeanza hii. Zenye umeanza hizi. Mimi hata sidhani kama hii damu ni ya sister yangu hii.
Aleko, rudishe vitu zake bro, acha kushika vitu kama hizo kwa mkono.
Hebu shika vitu zako eh.
Sichukui.
Shika uchawi yako bana.
Sichukui.
Weka hapo chini bro.
Nakuja kunitishia hapa hivi na uchawi yako, uchawi yako asijui damu ya sister yangu. Kama umelemewa kubali umelemewa, kubali umelemewa. Na utalemewa zaidi. Acha venye sasa wewe unakaa kama mgonjwa gonjwa hapa hivi. Na bado kuja kunipatia vitisho hapa hivi. Huyu sasa ndo mtu alikuwa amekuja kwamba msamaha huyu.
Hata mimi nashindwa hivyo. Si hata nini some point ukuwe tu mwambo. Unakuja kuomba msamaha tena unaleta vitu za ushirikina kwa nini?
Nikuwe mwambo na nimemuomba msamaha akakataa. Mimi niko msiki nimelala kwa bed.
Sasa wewe nikuulize, wacha nikuulize swali moja. Sasa kati ya huyu na Debra nani unapaswa kuomba msamaha? Sababu hata wewe unaendelea kuchanganya vitu hapa.
Si hata yeye ndio ameonekana. So yeye ndio anafaa kuomba msamaha kwa sababu nimemuona.
Kwa nini hukutafuta Debra? Kwa nini hukutafuta Debra?
Debra hapatikani.
Lazima utafute huyu. So una expect huyu akikusamea Debra atakuwa amekusamea?
Eh.
Sababu huyu anaweza kuambia
Bado huwezi samehewa.
Yeye ni brother yake.
huyu anaweza kuambia sawa nimekusamea. Debra unafikiria atakusamea?
Fei, acha nikwambie hivi. Unanisikiza vizuri?
Si sometimes una cool down. Sasa hivi tu vitu wewe unaanza kutishia watu hapa eh.
Fei, unanisikiza? Eh? Fei, unanisikiza?